Huyu dada ye haamini kabisa habari za Mungu yani. Basi huyu dada akawa anamkufuru Mungu hadi sio poa. Na huyu bibie jina lake anaitwa Tonye. Basi huyu bibie ye akawa anamtukana Mungu kinoma na mkufuru, alafu anamchukulia poa tu, kwa sababu bibie Tonye kajipata kinoma yani. Basi ukimshauri huyu dada habari za Mungu mnagombana kinoma. Basi mama yake ye akawa anamshauri kinoma huyu binti habari za Mungu, lakini huyu binti haelewi kabisa, anadharau tu. Basi huyu binti Tonye ye kwa sababu hamwamini Mungu kabisa, huyu binti anataka kufunga ndoa kitamaduni pamoja na huyu mshikaji wake anaitwa Fola. Basi binti ukimwambia habari za Mungu mnagombana yani. Mara ghafla huyu binti Tonye kinachokuja kumkuta mbona ilikuwa sio poa. Huyu dada si alikuwa anamkufuru Mungu, basi anakuja kukutana na moja kati ya tukio la ajabu kinoma. Huyu dada mbona alijuta unaambiwa. Basi huyu dada unaambiwa kilimlamba vibaya hadi sio poa. Tazama huu mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Embu niambie, eti ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi au utaamua kuchomoka na hizo hela? Embu niambie, ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi ama liwalo na liwe? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, basi unaambiwa matukio ambayo unakaribia kuyaona kwenye hii filamu ni matukio ambayo yametokea hivi karibuni tu, ni matukio ambayo yametokea muda mfupi tu uliopita huko nchini Nigeria, lakini kwa ombi maalum la watu, basi wahusika majina yao yamebadilishwa. Na basi hadithi yote ambayo utaitazama kwenye hii filamu basi ni hadithi ambayo inasimuliwa kama ilivyotokea, unaambiwa, na karibu kuitazama. Basi filamu inaanza ni kwenye hii kampuni, pana huyu dada jina lake anaitwa Tonye. Basi huyu dada anapiga kazi kinoma, unaambiwa. Huyu dada basi leo alikuwa anatoa ripoti kwenye hii kampuni, na bibi Tonye basi akawa anaeleza malengo ambayo yanafuata kwenye hii kampuni. Basi huyu dada kwenye hii kampuni wanamkubali kinoma, unaambiwa, kwa sababu huyu dada Tonye kanyoka rula. Basi bibi Tonye baada ya kuwasilisha hii ripoti, watu kwenye hii kampuni wanamkubali kinoma huyu dada kwa sababu dada katisha kinoma. Basi baadaye bibi Tonye yeye akawa na zama zake hapa ndani kwenye deski ambako waga anafanya kazi. Basi akaja huyu dada mmoja jina lake anaitwa Paula. Paula yeye ni msaidizi wa Tonye. Basi bibi Paula yeye akawa anampa ratiba nzima huyu dada Tonye kwamba baadaye huyu dada Tonye basi atakuwa na mkutano na Nina. Yani kiufupi huyu dada Tonye basi leo siku yake itakuwa iko busy kinoma yani. Halafu na jioni hii ofisi inaomba wafanyakazi wakapate chakula cha jioni pamoja. Kwa hiyo bibi Tonye hii leo unaambiwa atakuwa busy kinoma mpaka majira ya jioni. Basi bibi akawa anakamata simu, anampigia simu mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Fola. Basi huyu mshikaji ni mpenzi wake. Basi bibi anakuja kumweleza huyu mpenzi wake kwamba leo yuko busy kinoma yani. Kwa hiyo leo hawawezi kukutana. Bibi leo ataenda kupata chakula cha jioni cha kiofisi. Basi anakuja kumwaga huyu mpenzi wake, watakutana kesho jioni. Basi huyu mshikaji amenyoka tu, yani hana hata gubu. Basi mshikaji akawa anamwaga bibie, ila akawa anamtania tania kisi na nini. Basi baadaye mshikaji akawa anamwaga bibie, akawa anaagana. Basi mshikaji Fola huko pande hizi anatabasamu tu. Basi majira ya usiku yanafika, bibie anakuja kurejea nyumbani kachoka kinoma, anakuja kukutana na mamake. Basi binti anakuja kumwambia, yani mama, nimechoka dunia nzima hamnaga mfano. Basi mama anamwambia binti, leo ilikuwa zamu yako kupika, lakini binti anasema amechoka kinoma yani. Basi kwa sababu tayari mama alikuwa ameshaandaa dina, ikabidi wapate msosi. Basi ile wako wanapata msosi na mama, mama anakuja kumwambia binti Jumapili aende kanisani, na huyu binti yeye hataki kabisa kusikia habari za Mungu au kanisani. Yani huyu binti ukimwambia hizo habari unamkata vibe kabisa, unaambiwa. Basi binti anasema kwenda kanisani kwake anapoteza muda tu, yaani msichana kama yeye ambaye kaajiliwa na kazi yake, basi kwenda kanisani binti anaona kama anapoteza muda tu. Basi mama akawa anamshauri kinoma binti aende kanisani, lakini bibi Tonye anamwambia mama, unajua mimi sina muda wa kupoteza, yaani mimi niende kanisani kumwomba Mungu kweli? Mimi sina muda wa kupoteza kama huu mama. Mungu gani kwanza mimi ambaye naenda kumuomba? Mungu ambaye alisababisha baba yangu alikuwa mlevi kinoma na baba alikuwa dereva. Basi baba siku moja alikuwa amelewa akapata Ajali akafa. Kwa hiyo Mungu ambaye aliruhusu baba yangu kuwa mlevi, Mungu ambaye alisababisha mpaka kaka yangu akapoteza maisha pamoja na dadangu, Mungu gani ambaye amesababisha si hapo nyuma tumepitia maisha magumu kinoma ya kiwaki, tukaa tunakula vyakula ambavyo hata havieleweki. Basi binti Tonya anasema huyo Mungu gani amwamini hata robo, huyo Mungu wa kiwaki tu. Yaani huyu binti hataki kabisa kusikia habari za Mungu, binti anamkufuru Mungu kinoma, unaambiwa. Da, basi kwanza binti akamwambia mama, usiku mwema, mimi naenda zangu kulala, manake unanichosha tu na huyo Mungu wako. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu binti Tonye anakuja kukutana rafiki yake mmoja hivi wa kula bata. Basi wakiwaga na huyu demu wenyewe wanakula bata tu. Basi udada akawa anasema hivi, unajua si ni wa Kristo, lakini huyu dada Tonye anakataa kata kata, anasema mimi sio Mkristo kwa sababu mimi niko na umri wa miaka 28 tu, alafu kwanza mimi siamini mambo ya Ukristo unajua. Basi binti Tonye yeye akawa anamuuliza rafiki yake vipi kuhusiana na mahusiano yake. Basi rafiki yake ile akawa anajibu, mbona mimi kitambo tu namzungumzia nani kwani? Nani? Yaani hawa wote tayari wameshanipiga chini kitambo. Yaani mimi sasa hivi niko single tu, huwezi kuamini. Sasa hivi ni mwendo ule ule tu wa kuisoma namba. Basi kweli bana, ikawa ni majira ya jioni na huyu binti Tonye leo aliahidi kwamba ataenda kumtembelea mpenzi wake Fola. Basi binti amekamata vizawadi vya surprise kama vyote unaambiwa, anakuja kumgea huyu mshikaji Fola. Basi hao wawili wanapendana mahaba dunia nzima yani. Basi bibi Tonye akiwa na mshikaji wake Fola, ile wakawa wanaendelea kufurahia tu. Mara ghafla huyu mshikaji Fola basi anakuja kutoa pete ya uchumba, anakuja kumvalisha huyu bibi Tonye, anashangaa tu. Na mshikaji anakuja kumwambia, yani hivi karibuni tu basi mshikaji anakaribia kumuoa bibie, na hii leo basi tayari kashamvisha pete ya uchumba. Basi kabibie Katonye kanafurahia kinoma, unaambiwa kanaona ndoa ile pale kabisa. Basi ikawa ni fulu mikumbato tu. Basi siku ambayo inafuata kabibia kamekuja hapa ofisini kwa rafiki yake Paula, kanafurahia kinoma, kanamwambia ona, nimeshavishwa pete tayari, yani kilichobaki sasa hivi ndoa tu. Basi bibia anapiga video call kwa marafiki zake, ile bibia anavimba tu, yani ilikuwa ni full vibe. Manake siku ya kesho binti anasema ndio yule mshikaji Fola atakuja kujitambulisha kwa mamangu. Basi kweli ikawa ni siku ambayo inafuata majira ya jioni, yule mshikaji Fola amekuja kujitambulisha nyumbani kwa mama yake na binti. Basi mshikaji Fola amekuja kuonekana kwa mama mkwe, unaambiwa. Basi bibi Tonye yeye akanamwambia mama, unajua sasa hivi tunajiandaa kufunga harusi, lakini harusi yetu itakuwa ni ya kitamaduni, manake hatuwezi kufuata sijui dini za Ukristo sijui au Uislamu, hizi tumeletewa na wazungu tu. Basi binti anasema harusi yake itakuwa ya kitamaduni. Ye binti haamini kabisa masuala ya dini yani. Basi mama akawa anashangaa kinoma, hata mchizi akawa anashangaa huyu dada vipi? Huyu dada anasema yeye haamini kabisa masuala ya hizo dini. Basi binti Tonye ye harusi yake itakuwa ni ya kitamaduni. Basi mama akaamua kuondoka tu, manake hamuelewi kabisa mwanae. Basi bibia Tonye yeye akaendelea kuzungumza na mshikaji wake Fola, wanaendelea kupanga mambo animuni yao itakuwaje. Basi na baadaye majira ya usiku mzito akaingia yule mshikaji Fola kasharejea nyumbani, na huyu dada Tonye kalala hapa ndani chumbani, lakini binti Tonye leo anajisikia ovyo kinoma yani. Huyu binti Tonye basi unaambiwa leo ajisikii vizuri hata kidogo. Basi bibi Tonye akiwa amelala usiku akawa anajihisi kuchoka choka kama anajihisi kuumwa hivi, lakini baadaye bibi akachukulia itakuwa uchovu tu. Basi siku ambayo inafuata binti anajiandaa zake anaelekea kazini, lakini binti anajihisi kuchoka kinoma mpaka mama anamshangaa tu binti. Basi mama akawa anamwambia binti apumzike, lakini binti anasema hapana, wacha aende kazini hivi hivi. Basi kweli binti akafunga safari anaelekea kazini, lakini binti amechoka kinoma, ile anajigongesha tu kwenye gari. Na binti baada ya kuja hapa kazini, basi leo ilikuwa ni siku ya kuwasilisha ripoti. Basi binti anajihisi kama kachoka kinoma, anaongea vitu vya ajabu ajabu tu. Basi watu kwenye kampuni wakawa wanamshangaa tu, manake huyu binti alikuwa kanyoka kinoma hapa kwenye kampuni, lakini hii leo basi binti anabolonga tu. Watu wanashangaa, huyu binti vipi, mbona leo anazungumza hivi? Huyu binti anaumwa nini? Basi binti anazungumza vitu vya ajabu kinoma, yuko nje ya mada kabisa. Mara ghafla binti huyo binti kadondoka vibaya kinoma. Basi binti kazidiwa vibaya unaambiwa, na baadaye binti hata hajitambui, anakuja kukimbizwa hospitali. Basi binti anakuja kuzinduka, yuko hapa hospitali, anakuja kugundua hali yake ni mbaya kinoma. Basi mama yuko hapa na ule mshikaji wake Fola mpenzi wake yuko hapa. Basi bibi ile akawa anashangaa tu, hivi nimefikaje hapa? Basi mshikaji akawa anamueleza bibie kwamba hali yako ilikuwa ni mbaya kinoma ofisini, umedondoka na bosi wako ndio ikabidi akuwaishe hospitali, na ndio maana sasa hivi unakuja kustuka uko hapa. Basi bibi Tonye unaambiwa yeye akawa anashangaa shangaa tu hata haelewi. Basi baadaye mama pamoja na mshikaji wakaitwa na daktari, wanakuja kupewa majibu binti anaumwa nini.
Oya, wanachokuja kusikia unaambiwa hawakuamini. Basi wanakuja kuambiwa huyu binti ana uvimbe kinoma. Huyu binti ana uvimbe kama wa kansa. Yaani kiufupi huyu binti ana kansa. Halafu kansa ya binti unaambiwa imemtafuna kinoma. Bibi Tonye ana miezi 3 tu ya kuishi. Huyu Bibi Tonye yani akiishi sana basi ameishi miezi 6. Ila uhakika wa kuishi huyu binti ni miezi 3 tu. Ile Mungu kampendelea pendelea, basi huyu binti ana miezi 6. Da, basi mama akawa anaumia kinoma unaambiwa. Na mshikaji Fola chozi likawa linamtoka tu. Basi baadaye wakawa wameruhusiwa kwenda nyumbani. Basi mama akiwa kwenye gari ile analalamika tu. Mama anakuja kurejea hapa nyumbani, mama yupo kinyonge kinoma na mwanae Tonye. Mama hata hajui atafanyaje. Basi mama anajiuliza maswali kinoma na umshikaji Fola. Huyu binti kansa kaipataje pataje? Manake ni binti mdogo tu miaka 28. Halafu huyu binti unakuja kuambiwa ana miezi 3 tu ya kuishi. Na ile Mungu kampendelea sana, basi huyu binti ana miezi 6. Na hapo ndio paka wapatamu kinoma. Basi binti Tonye mwenyewe huku ndani, binti amekaa kinyonge kinoma hata haelewi. Basi binti Tonye akawa anawaza kinoma yani. Binti akiwa hapa chumbani chozi linamtoka tu, anajiangalia kwenye kioo. Basi bibie kwanza akaona usintanie, bibie akawa anajibandua kope, anajitoa urembo wote, anajifuta ma makeup tu. Mama anagonga mlango kinoma kwa binti. Bibie Tonye akaamua kuzama kwenye bafu hapa, hata hataki shida na mtu. Manake binti anachojua ana miezi 3 tu ya kuishi. Ile amna amna ndio anaweza kupewa hata 6. Basi binti amekaa hapa kwenye bafu, binti anaumia kinoma unaambiwa. Basi mama anagonga mlango kinoma, lakini binti hataki kufungua. Basi binti amekaa huku chumbani kajifungia muda mrefu hadi sio poa. Basi mchumbake mshikaji Fola akaja. Basi mshikaji Fola anagonga mlango kinoma, lakini huyu binti Tonye yeye hataki kabisa kufungua mlango unaambiwa. Basi baadaye bibie ikabidi afungue mlango. Basi mshikaji Fola yeye anampenda kinoma huyu bibie, akawa anazama hapa ndani. Basi akawa anamkumbatia bibie na ile anamfariji tu. Lakini siku ambayo inafuata kuna pambazuka, bibie anakuja kujiandaa, anasema yeye anaenda kazini. Basi mshikaji anamuuliza bibie, mbona anaumwa, anaenda wapi? Bibie anasema daktari kanipa miezi 3 hadi 6 ndio miezi yangu ya kuishi. Sasa kwenye hii miezi acha mimi nikaishi maisha yangu kimpango wangu. Basi huyu dada yeye amechoka kinoma, lakini anasema anaenda kazini hivi hivi. Basi mshikaji akawa anamzuia, lakini huyu dada amechoka kinoma, anapepesuka, anasema tuondoke baba. Basi bibie ndio akawa anaenda zake kazini. Basi mama hapa sebreni anazungumza na huyu mchungaji amemwita aje kumwombea binti yake. Basi akawa anamwambia mchungaji, binti mwenyewe ndio huyu hapa anaenda kazini. Basi binti akawa anaitwa na mchungaji ili aje kuombewa, lakini binti akaropoka kauli moja hivi ya ajabu kinoma kwa mchungaji. Basi binti akamwambia mchungaji, acha mambo yako ya kiwaki. Binti karopoka neno moja baya mpaka mchungaji anashangaa tu. Basi binti akamwambia mchungaji, yani ukinigusa tena kuda dadadeki nitakachokufanya. Basi Tonye anamkaribia kinoma mchungaji, anamwambia ukinigusa tena nitakachokufanya yani. Da, basi dada yeye akawa anapita zake hivi, hataki shobo kabisa na mtu yoyote yule. Lakini bibi Tonye hali yake ni mbaya kinoma. Basi bibi anakamata gari anakuja hapa kazini, binti kachoka kinoma, hata hayuko vizuri. Binti hata anashindwa kufanya kazi vizuri, lakini binti yeye anachoamini ana miezi 3 tu au 6 ya kuishi. Kwa hiyo binti anasema kwa hii miezi 3 au 6 alionayo ya kuishi, basi acha binti aenjoy maisha kimpango wake. Basi binti akiwa hapa kazini hali yake ni mbaya kinoma. Basi msaidizi wake Paula akawa anakuja anamwambia binti, hali yako ni mbaya, bosi kule ndani anakuita. Basi binti anakuja ndani kwa bosi, anakuja kuruhusiwa arejee nyumbani. Basi bibi anakuja kukamata gari arejee nyumbani, lakini binti kachoka kinoma, hali yake ni mbaya hadi sio poa. Basi bibi Tonye mara ghafla akiwa anaendesha gari huku akiwa amechoka, anakuja kupata bonge moja la mkenge dunia nzima hamnaga. Basi bibi Tonye anakuja kupata bonge moja la ajali. Bibi Tonye anakuja kula bonge moja la bamu. Halafu binti pale pale anakata moto unaambiwa. Basi binti anakuja kushtuka mara ghafla na jinsi kama yupo kwa malaika. Halafu anamuona babake yule pale. Na baba yuko na wadogo zake na huyu binti. Baba yupo anaenda ibadani. Basi binti ile akawa anashangaa anamuita baba. Basi baba anastuka, anashangaa mwanae naye huyu hapa kashapoteza maisha. Basi baba anasema hapana, wewe hukutakiwa kuwa hapa, wewe rudi duniani. Basi baba anasema huyu binti haukuwa muda wake wa kufa, binti lazima arejee duniani. Basi kweli binti anakuja kusinduka, kumbe hali yake ilikuwa ni mbaya kinoma, ndo anakuja kustuka hapa hospitali. Baba amemwambia binti arejee duniani. Basi binti anakuja kuzinduka, yuko hospitali ndo anakuja kurejesha fahamu. Basi binti anashangaa mama yake huyu hapa. Mama anavyomtazama binti, mama anasema Yesu wangu.
Wangu. Basi binti anakuja kumwambia mama, ulikuwa sahihi. Mama, hii vita ni ya kiroho. Mama, ulikuwa sahihi kumuita mchungaji. Basi binti anasema ni kama alikuwa akapoteza maisha afu amekutana na babake, na babake akamwambia binti arejee duniani. Basi binti sasa hivi amekubali mwenyewe, anasema hii ni vita ya kiroho. Basi binti anamhitaji mchungaji fasta sana. Basi baadaye mama ikabidi arejee nyumbani na binti, na tayari mchungaji ameshaitwa hapa ndani. Basi binti anauliza maswali, kwa nini Mungu kanichagua mimi? Mimi sikutaka hata kuishi, nilitaka nipoteze maisha. Basi huyu mchungaji ndio akawa anamueleza binti kwamba Mungu amekuchagua wewe kwa sababu. Basi mchungaji akawa anamgea somo kinoma huyu binti kwamba Mungu amekuchagua wewe kwa sababu anahitaji kukuonesha nuru. Kumbuka huyu binti alikuwa haamini kabisa habari za Mwenyezi Mungu. Basi huyu mchungaji akaanza kumpigia vifungo vya Biblia huyu binti hadi sio poa. Oya, binti alipigiwa vifungo vya Biblia ilikuwa sio poa, unaambiwa. Basi binti baada ya kupigiwa hivi vifungo vya Biblia, binti anakuja kukubali. Binti anasema anakuja kujisalimisha kwako Mwenyezi Mungu. Basi mchungaji akawa anamsaidia kinoma kuhakikisha kwamba huyu binti anatubu dhambi zote ambazo kakufuru. Basi bibia sasa hivi kashampokea Mungu, huwezi kuamini. Basi siku ambayo inafuata binti amekaa pa sebreni akiwa na mama pamoja na mpenzi wake Fola. Basi akaja urafiki yake na Tonye, na urafiki yake na Tonye basi ndio yule ambaye walikuwa wanakula bata kinoma. Basi urafiki yake akawa anashangaa kinoma, eti Tonye kaokoka, Tonye kampokea Mungu. Mungu gani ambaye kampokea Tonye? Basi urafiki yake akawa anapingana kinoma na Tonye kwamba Tonye anakubalije kumpokea Mungu, lakini bibi Tonye anasema yeye kashampokea Mungu. Basi urafiki yake na Tonye akawa anaondoka, anasema Mungu gani wewe umempokea we Tonye? Tonye Mungu gani unamwamini Mungu akiwaki huyo? Basi lakini baadaye Tonye yakaendelea kusali akiwa na huyu mume wake Fola na huyu dada wa kulabata rafiki yake na Tonye. Basi udada yeye akawa anaondoka, lakini Tonye sasa hivi huwezi kuamini dada anamwamini Mungu akiwa hapa ndani. Basi dada Tonye sasa hivi anasali, huyu dada ananipigia maombi huyu dada unaambiwa. Basi sasa hivi Tonye akiwa na mama yeye anasali anapiga maombi, na akiwa hapa chumbani binti anasoma Biblia tu. Basi mshikaji wake Fola anakuja naye pia anamsaidia bibia kusoma Biblia. Basi bibia Tonye sasa hivi amenyoka rula unaambiwa. Basi udada wa kulabata rafiki yake na Tonye akawa anakuja kwa Tonye na mshauri kinoma kwamba daktari amesema una miezi 3 mpaka 6 ya kuishi. Hebu achana na masuala ya Mungu, sijui unajidanganya bure, si twende zetu huko bwana. Lakini huyu dada Tonye anakataa sasa hivi, anasema anamwamini Mungu. Basi rafiki yake na Tonye anashindwa kumuelewa kabisa Tonye yani. Basi bibi Tonye yeye akawa na zama zake ndani na rafiki yake na Tonye akawa anaondoka. Basi ikawa ni miezi 3 baadaye, huyu dada Tonye sasa hivi huwezi kuamini dada anaendelea vizuri kinoma. Huyu dada sasa hivi anajisikia poa kabisa. Basi bibi Tonye ikabidi arejee tena hapa kwenye kampuni, na basi bibi Tonye yeye akawa anazungumza na bosi, anahitaji nafasi ya kuendelea kufanya kazi tena hapa kwenye kampuni. Basi kweli huyu dada sasa hivi anaendelea vizuri kinoma yani. Wakati huyu dada hali yake ilikuwa ni mbaya hadi sio poa, lakini huyu dada baada ya kuwa anapiga maombi anasali kinoma sasa hivi bibi Tonye anaendelea vizuri. Wakati Tonye aliambiwa na daktari ana miezi 3 tu ya kuishi, na ile kapendelewa sana, basi ana miezi 6 ya kuishi. Basi huwezi kuamini sasa hivi bibi anaendelea vizuri kinoma. Huyu dada sasa hivi karejea kufanya kazi kwenye kampuni na hapa ndani anaendelea vizuri. Dada sasa hivi anapita huko mtaani anahubiri neno la Mungu. Basi bibi Tonye ananipigia neno la Mungu sasa hivi huko mtaani kaokoka. Basi bibi Tonye ananipigia maombi hayo, unaweza kusema dada Luis labda pale nchini Marekani. Basi bibi sasa hivi anapita huko mtaani ananipigia mahubiri, bibi ananipigia maombi huko mtaani mpaka utamtaka. Oya, ilikuwa sio poa. Basi akawa anapita huko mtaani anahubiri, basi wanaomjua wanamkataa kinoma, udada vipi? Lakini wengine basi wakawa wanamkubali kinoma bibia na wanakubali kuokoka. Basi leo bibia akawa amepanda daladala, halafu anapiga maombi kinoma akiwa kwenye igari. Basi washikaji wengine kwenye daladala wanamjua bibie, bibie alikuwa ni mlevi tu hapo nyuma. Basi washikaji wakawa wanamkataa kinoma dada, hebu dada acha mambo yake ya kiuni, basi wewe unamhubiria nani wewe? Wewe si muuni mwenzetu wewe. Basi huwezi kuamini abiria kwenye igari wakawa wanataka kushuka. Basi baadaye konda ikabidi amtoe dada kwenye daladala, manake abiria wakawa wanamkataa huyu dada. Lakini basi binti anakuja kurejea nyumbani kachoka kinoma baada ya kupiga mahubiri. Basi mama bado anaendelea kumfariji binti. Siku ambayo inafuata binti anasema anahitaji kipaza sauti, anahitaji kuendelea kuhubiri mtani. Basi kweli dada amekamata kipaza sauti. Basi bibi ananipigia mahubiri huku mtani. Mara ghafla akapita hiki kitaki moja cha wahuni, bibi anapiga mahubiri, hao wahuni wakamwagia maji hawacheki na yoyote yule. Basi bibi Tonye unaambiwa bibi kaloweshwa maji, bibi hata amini kinachotokea. Lakini bibi hakukata tamaa na kuja kurejea nyumbani. Basi anakuja kurejea hapa nyumbani, anamwona mpenzi wake Fola. Fola anamshangaa tu mke wake anakuja kurejea hapa kaloa maji. Basi mshikaji Fola yeye akanazungumza na mpenzi wake kwamba ona mpenzi wangu, watu wanakuona tapeli huko mtani, unapita huko mtani Hubiri na kile kipaza sauti. Sasa huko mtaani watu wanakuona taperi, ona walivyokumwagia maji ujue watu wanakuona mdanganyifu. Lakini huyu dada anasema yeye si hata mdanganyifu, Mwenyezi Mungu ndio anamuongoza afanye hivi. Binti ameshaufungua moyo wake, binti sasa hivi kashaamua kuwa mhubiri. Basi mshikaji akaa anambembeleza kinoma bibie, bibie achane na masuala yake ya kuhubiri, lakini bibie Tonye anasema hawezi kuacha kwa sababu Mungu tayari ameshamfungua moyo wa bibie kuhubiri. Basi huyu mshikaji Fola yeye akawa anasali tu pamoja na huyu bibie mkewe. Basi sasa hivi imebakia miezi miwili tu, manake daktari alimwambia huyu binti ana miezi 6 tu ya kuishi. Sasa huyu binti ameshaishi miezi kama 4 hivi, na sasa hivi imebakia miwili tu, na daktari anakuja kumwambia binti hali yako ni mbaya sana, mimi sina cha kusaidia. Basi kweli mama akiwa kwenye gari pamoja na mshikaji Fola wanawaza kinoma, manake daktari kasema binti ana miezi 2 tu ya kuishi, lakini binti anajisi yuko poa tu. Basi kweli baadaye binti anakuja kurejea hapa nyumbani akiwa anawaza kinoma, lakini bibi Tonye basi anakuja kukamata Biblia, anakuja kukamata kipaza sauti. Bibi Tonye anasema yeye anaenda zake kumshukuru Mungu, na bibi Tonye anaenda kutangaza neno la Mungu, huwezi kuamini. Basi mshikaji Fola anamshangaa kinoma, huyu binti vipi, kimemkuta nini Tonye? Lakini binti Tonye ndio huyu hapa anakuja kamata Biblia na kipaza sauti. Basi bibi Tonye huku mtaani yeye anaendelea kuhubiri injili tu. Binti anahubiri injili huku mtaani hadi sio poa. Binti ananipigia maombi hadi sio kawaida yani. Basi mume wake Fola yeye anapita huku mtaani na gari, anamuona jinsi ambavyo bibi anapiga maombi huku mtaani, bibi ananipigia injili tu huku mtaani. Basi mshikaji Fola anakuja hapa nyumbani naye anapiga maombi tu, anamuomba Mungu amuongoze huyu binti. Basi miezi ikaendelea kusonga mbele, na sasa hivi huyu binti basi unaambiwa kabakisha wiki kadhaa tu, manake huyu binti aliambiwa na miezi 6 ya kuishi. Basi sasa hivi unaambiwa zimebakia wiki kadhaa tu huyu binti apoteze maisha, itakuwa imeshakamilika ile miezi 6. Basi binti akiwa hapa ndani anajihisi kama binti kachoka kinoma, binti anajihisi kama hali yake ni mbaya hadi sio poa. Mara ghafla huyu binti anakuja kujikuta anadondoka. Basi mama yake na Tonye ikabidi amkimbize binti fasta hospitali. Mama kamkimbiza bibi hospitali, huwezi kuamini, binti hali yake ni mbaya kinoma. Basi binti akapoteza fahamu kabisa. Basi madaktari wakapambana kinoma kuhakikisha kwamba huyu binti sasa hivi anaendelea vizuri. Basi kweli wakiwa hapa hospitali huyu binti anakuja kurejesha fahamu. Basi mama anafurahia kinoma, huyu binti kasharejesha fahamu. Basi na baadaye daktari anakuja kutoa majibu kwamba huyu binti baada ya kumchunguza, baada ya kumcheki, huyu binti kapona kabisa na huyu binti hana hata kansa. Huyu binti sasa hivi inaonyesha bibi hana ugonjwa wowote ule. Yaani bibi sasa hivi anaendelea vizuri kinoma, hana hata ugonjwa wowote ule. Basi mama alifurahia kinoma. Basi mama aliburudika hadi sio poa, unaambiwa. Basi binti anakuja kuzungumza na huyu mchungaji, kumbe ule ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa kiroho. Basi binti huwezi kuamini, sasa hivi kapona kabisa, anazungumza na huyu mchungaji. Na basi baada ya kuzungumza na mchungaji, binti akawa anamuita yule rafiki yake wa zamani. Binti amepona kabisa, akawa ameweka kama sherehe fulani hivi, anafurahia. Na basi baadaye binti anakuja kurejea kazini, binti anakuja kuendelea na kazi, na sasa hivi binti anapiga kazi vizuri kinoma. Basi binti anaendelea kupambana hapa kwenye kampuni, binti anafanya kazi vizuri, wanamkubali kwenye kampuni, anampongeza hadi sio poa. Basi baadaye binti anakuja kurejea kwa mpenzi wake Fola. Fola pamoja na Tonye sasa hivi wanafurahia tu. Basi baadaye mshikaji akawa anamwambia binti wasali. Binti anasema nitasali baadaye nikishafika nyumbani. Lakini sasa hivi huyu binti ameshapuuzia kusali, ajali wala cha nini. Basi baadaye binti anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama. Basi Tonye baada ya kurejea nyumbani kwa mama, huwezi kuamini huyu binti sasa hivi baada ya kupona, huyu binti sasa hivi amerejea kuwa mzee wa pati. Huyu binti sasa hivi hazingatii maombi wala cha nini. Huyu dada Tonye sasa hivi hasali hata kidogo. Basi mama akawa anamkumbusha binti hata awe anasali, lakini binti Tonye basi unaambiwa bibi hana muda na bibi hacheki na yoyote yule. Basi Tonye akawa anamwaga mama. Tonye anasema anaenda zake viwanja. Basi mama anashangaa kinoma, yani huyu binti karejea zile zama za zamani. Basi kweli binti Tonye anakuja kwa rafiki yake wa zamani mlevi, ile wanagonga pombe tu hawa wawili. Basi sasa hivi wanafurahia kinoma, wanaendelea kugonga mapombe, hawajali tena habari za neno la Mungu. Basi binti Tonye sasa hivi anagonga pombe na rafiki yake hadi ilikuwa sio poa. Basi binti Tonye sasa hivi haendi kanisani wala hataki kwenda kokote kule, ni mtu wa bata tu. Basi mume wake na binti mshikaji Fola hapa ndani ikabidi afunge safari aje kwa mama. Akawa anazungumza na mama kwamba binti Tonye sasa hivi mbona haeleweki. Basi mama naye anakuja kusema huyu binti hataki hata kwenda kanisani na mimi, yani sasa hivi Tonye amekuwa haeleweki, amerejea zama za zamani. Basi Fola pamoja na mama ile wakakubaliana kwamba wamtumie mtu aende akamshauri binti kule kazini aende kanisani. Basi kweli sasa hivi binti Tonye yeye yupo huko kazini. Basi kuna huyu mchungaji akaja kumshauri binti Tonye kwamba Jumapili aende kanisani, na binti akasema poa, hamna noma, nitakuja. Lakini baadaye baada ya mchungaji kuondoka, binti akapigiwa simu kwamba Jumapili aende sehemu moja kula bata. Basi binti akasema ndio nitakuja kula bata. Sasa hivi binti Tonye baada ya kupona hataki tena kusikia habari za Mungu, na binti hataki kabisa kwenda kanisani, amekuwa ni mtu wa kula bata tu. Basi huwezi kuamini majira ya jioni yanafika, binti amegoma kwenda kanisani, bali alienda kula bata. Anakuja kurejea hapa nyumbani usiku, afu kakamata pombe, binti kalewa kinoma, unaambiwa. Basi Fola akawa anashangaa tu binti Tonye vipi? Basi mama pamoja na Fola wanamshangaa kinoma, huyu binti Tonye kaingiliwa na pepo gani? Mbona binti sasa hivi ajali tena kuhusiana na swala la Mungu? Basi binti kalewa kinoma, unaambiwa. Mpenzi wake Fola pamoja na mama wanavyojaribu kumshauri binti, basi binti anasema waachane na yeye. Huyu binti Tonye yeye hata ajali wala cha nini. Huyu binti anawachukulia poa tu Fola pamoja na mamake, huwezi kuamini. Basi binti baada ya kuona wanaendelea kumshauri, binti kaona usinitanie, ngoja mimi nirudi zangu kuendelea kula bata. Basi kweli binti akawa anampuzia mama pamoja na mpenzi wake Fola. Binti anakuja kuingia kwenye gari anasepa zake kula bata. Basi Fola hapa mjengoni anajiuliza kinoma, huyu binti vipi? Basi bibi Tonye anaendesha gari huku mtani akiwa kalewa, anaenda zake kula bata, huwezi kuamini. Lakini mara ghafla binti anakuja kupata bonge moja la ajali, na baada ya kupata hii ajali binti anakuja kupoteza fahamu, hajitambui hata kidogo. Basi binti ameletwa hapo hospitali, anaemea mashine tu. Basi mama anaumia kinoma na mshikaji Fola anasali kinoma, anaomba hata binti apone tu. Lakini binti Tonye basi hali yake ni mbaya kinoma, bibi anaemea mashine tu. Huyu bibie sio wa kupona tena, manake hali yake ni mbaya kinoma, unaambiwa. Basi mama pamoja na Fola wakawa wanapiga maombi kinoma, wanaomba tu huyu binti Tonye azinduke. Mara ghafla huyu binti Tonye kweli anakuja kuzinduka. Huyu binti mbona alikubali matukio? Huyu binti mbona alikubali Mungu yupo? Mara ghafla basi maandishi yanakuja kuonekana kwenye skrini yanasema, maana nayajua mawazo ambayo ninawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na wala si mawazo mabaya, ni kuwapa ninyi tumaini siku zenu zote za mwisho. Basi kipindi cha mwisho ambacho familia ilikuwa imeshapoteza tumaini pamoja na binti mwenyewe ambaye kashapoteza fahamu baada ya kupata ajali, basi Mwenyezi Mungu anakuja kurejesha tena tumaini, binti anarejea kuwa yuko sawa. Basi na hii ndio maana ya kupewa matumaini mpaka siku za mwisho. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, embu niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Kumbuka ilikuwa ni hadithi ya kweli kabisa ambayo imetokea siku zilizopita tu hapo nchini Nigeria, Lagos. Dondosha komenti yako, niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Embu niambie hapo chini kwenye comment. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Embu niambie, eti ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi au utaamua kuchomoka na hizo hela? Embu niambie, ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi ama liwalo na liwe? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.